Naitwa Kasmalo, miongoni mwa watu ambao walibahatika kufanya kazi nyingi na marehemu Freddy. Basi Cutting Master yupo. Watu wengi tunamfahamu Cutting Master kwa utaalamu wake wa kunyoa, lakini pia na kipaji kikubwa sana cha uigizaji. Tumemwona katika tamthilia kadhaa kadhaa ikiwemo Lawama, amefanya vizuri sana, na mara mwisho alimfanyia ukatili mbaya sana Tabisa baada ya kumpokonya nyumba ambayo alikuwa amemnunulia mama yake. Cutting, inakuwaje?
Poa sana bro wangu, ila si poa, maana ni siku mbaya. Jana na leo ni siku mbaya sana.
Sawa, kwanza pole sana. Naamini ni miongoni mwa historia ambayo sio nzuri kwako unaenda kuiandika leo, pia ikiwemo kumpoteza mtu kama Freddy. Alikuwa ni mtu wa namna gani? Kwa sababu umefanya naye kazi.
Simjui sana, nilimjulia kwenye kazi, kwenye filamu yetu ile ya Lawama. Ile tamthilia ndio ilitukutanisha, lakini baada ya kukutana naye alikuwa ni mtu mzuri, yani kwamba ni mtu poa, yani hata ukikutana naye Fred muda wowote ule utasema nimekutana na mtu sahihi, kwa sababu pia ana talent kubwa, ni mshauri mzuri pia, yani ni mtu mzuri, havimbi, anaongea na kila mtu. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye sijawahi kujutia kukutana naye, lakini pia inaniuma sana kwa sababu huyu jamaa nilipata taarifa ya kuumwa kwake muda mrefu kidogo, siwasiliana naye, lakini nilipata taarifa ya kuumwa kwake, alafu kwa bahati mbaya sikuweza kwenda kumsalimia. Tukiwa tumepanga juzi, tukiwa tupo location mimi na Johari juzi, jana Jumamosi, tulikuwa tupo location, tulikuwa tuna shoot Yolanda, nini Yolanda, yes. Tulikuwa tunamzungumzia kwamba bwana mshikaji anaumwa, yupo hospitali. Nikamwambia, "Oi, kumbe yuko hospitali. Mimi nilijua tu anaumwa yupo nyumbani, kumbe leo yuko kwamba anaumwa serious kiasi hicho yupo of course." Nikasema basi ni noma, unajua wewe unaenda lini? Johari akaniambia kesho asubuhi nataka by saa 4. Yaani lazima nifanyaje? Niende nani Mloganzila. Nikamwambia basi sawa, kama ni saa 4 itakuwa rahisi hata kwangu. Hivyo unaelewa maana yake? Sijakaa vizuri, tunaelekea hapo location, tupo kwenye gari. Tunafika pale location, tumeingia zetu kushuti, mimi nikiwa najua kwamba kesho asubuhi naamka naenda zangu wapi? Kumsalimia Fred, yes. Tena tulikuwa tumewaza kwamba tuenda Mloganzila. Bwana, katika hali tu ambayo sio kwa ya kawaida ni kwamba na shoot ndio tumeanza kuseti tu taa, yani ndio tuna shoot shoot, yani ndio tunaanza kushoot. Naambia Fred kafariki. Fred, nikasema kwanza sikutaka kuamini kwa sababu tayari ilishatokea moment moja hivi ambayo iliniliza sana, unanielewa, nikiwa nipo setting. Kuna bwana mdogo katika miongoni mwa watu ambao walofariki katika ile ajali ya Kariakoo. Kuna bwana mdogo anaitwa Run DSM, yeye hajafariki, lakini mimi niliona habari kimawenge, unajua. Kwa nililia sana, ni kwa sababu ni chali moja namjua ana haso, unajua. Ana haso, ni chali moja ana haso sana. Kwa hiyo yani nilipojua kwamba nilivyohisi ni yeye, kwa hiyo niliumia sana. Kwa hiyo nilivyokuja na ile nikamwambia jamani, hebu tutoeni kwanza hiyo mada mezani, alafu tutaijadili baada ya kumaliza kushoot. Hapo muda huo nauliza jamani, Madam Johari vipi? Naambiwa Johari hana hali, yupo kwenye gari hana hali. Wewe unaelewa? Akasema kweli. Akasema ngoja tumalize kwanza kushoot alafu ndo then tutaongelea mambo. Tukamaliza kushoot pale fresh. Sikuamini, yani ndio maana nasema I say tuishi tu vizuri na watu, maana maisha ni mafupi sana. Huyu jamaa alimaliza yani. Alafu kinachoniuma zaidi ni kwamba huyu jamaa ni mkubwa sana, lakini amekuja alivyokufa watu ndio wanakuja wanaona ukubwa wake. Sijui imekuwaje, amekuja kufa ndo anakuwa star, yani ule ustar wake ambao ingetakuwa awe nao akiwa hai tunakuja kuona sasa hivi, kwa sababu ukimtizama hata kwenye picha hivi unasema huyu jamaa bwana ni mwamba kabisa. Hivi unaelewa zile moment za nani series zake nini clip zake ambazo tayari alikuwa ameshaigiza labda zile mamovie kama malawama manini ndo zinaanza kurudiwa sasa hivi zinapostiwa. Nimeona pia Haji Manara kaposti juzi. Jana ameposti, yes. Ni jana sio leo nimemwona ameposti akaandika maneno makali sana kwamba da, Huyu jamaa ilikuwa bonge la actor, yani kama ilikuwa tuelewe kwamba tumempoteza actor mkubwa sana. Kwa unakuja kugundua kwamba jamaa alikuwa mtu poa, yani ndio ilikuwa ndo wakati wake, yani ndio ilikuwa ndo muda wake yani. Mimi mwenyewe pia nilikuwa namuona kabisa mwanangu ana shine. Alafu pia mwanetu kwa jinsi ambavyo alivyokuwa na force, alikuwa ndo safari yake, alikuwa anaondoka kwa sababu alikuwa na dream nyingi sana. Alikuwa ananiambia mwanangu, mimi ipo siku nitakuwa mkubwa. Kwa ananiambia, oh mwanangu, mimi ipo siku nitakuwa mkubwa. Alafu alikuwa anaonekana ni mtu mwenye ndoto kubwa sana. Yani alikuwa na vision, yani unaona kama mimi naigiza for nini? Wanasema tu for fun, eh? Kwa sababu ni talent yangu of course, yani ni talent ambayo nipo nayo. Ila na kazi yangu nyingine nayoifanya, hiyo unanielewa? Lakini yule jamaa yule alikuwa anafanya kazi, yani kwamba yeye kuigiza ndio ilikuwa kazi yake. Ndio maana ulikuwa ukiangalia hata maklipu yake unasema kweli hapa kulikuwa kuna mwanaume alikuwa anaigiza, alikuwa kazini kwake. Kwa hiyo jamaa Mungu tu amlaze mahali pema peponi kwa sababu hana baya mwamba. Mwamba hana baya. Sijui sana lakini mimi namuona mwanetu alikuwa yani alikuwa da noma sana.
Sawa, kuna sini moja wakati Tabisa akashafiwa na mama yake kwenye pale kikao nini, ukawa unamwambia mimi kama baba mwenye nyumba nini, chochote kinachoendelea nitajiuza. Akakwambia kijana, acha mzaa bwana kwenye mambo ya serious sana. Unakumbuka nini kwenye ile scene wakati mkiwa mnaigiza hapo?
Mimi nachokumbuka sana kwanza umeona kwenye ile scene ukiangalia anakuambia kwamba hey, kijana, umeona anapoongea, alafu baadaye kuna sehemu kama anamuonyesha hivi mkono, yeye anasema usinionyeshe mkono kama unaniombea. Hivyo unajua ile scene wote tulicheka. Yule jamani ana mizaa sana. Yaani ana vitu vyake ambavyo ni conscious kabisa, yani kwamba hivyo unanielewa. Hiyo kwamba hata kwenye script haikuwepo hiyo kwamba usinionyeshe mkono kama unaniombea. Ni kwamba imetokea tu kwa sababu mimi nilikuwa nimemuonyesha mkono. Sasa hebu imagine mtu anakuambia kwamba usinionyeshe mkono kama unaniombea, mpo katikati ya script, lazima ucheke wakati hiyo ukue. Kwa hiyo ni jamaa fulani hivi ambaye nakumbuka hata yeye mwenyewe hata ile miongoni mwa script, kwa sababu mimi kama nilipata kigugumizi akaniambia tulia, kuwa comfortable kwanza, yani kwamba jinyoshe kwanza uwe sawa, kwa sababu sisi tulikuwa tumekaa kama mtu nane hivi, akamwambia kuwa kwanza sawa. Yani ni mtu ambaye kwanza anapenda kukuelekeza, akihisi kwamba haupo comfortable anaweza kukwambia bwana kaa sawa. Na alikuwa mimi pia alikuwa anaongeza madini mengi sana kwenye kushoot, wallahi. Na hapo sio kwamba tunamsifia kwa sababu ni marehemu. Ile jamaa alikuwa yani kila ninapofika location, kwa sababu mimi alikuwa mwanangu, kwa sababu si unajua sisi vijana afu watu wa vitu bwana, ndo mwanangu kabisa, unajua. Kwa hiyo nikifika mimi nakuwa namuuliza pia kwamba oya mwanangu, mimi sini yangu hivi. Sasa umeona hii? Hii inaenda hivi. Unaelewa? Alafu ongezea ile neno hapa. Lazima akupe neno kwa sababu anapenda punch. Unaelewa? Family life hatuna namna. Mimi itabidi niwage namchomea sana ubani. Ni mwanangu, nitakuwa namchomea sana ubani. Mimi ni Muislamu. Kwa hiyo nikiwa napiga dua zangu lazima niwe namchomea sana mwanangu ubani.
Sawa. Kwa kumalizia, majanga yamekuwa mengi this time, waigizaji wengi wamefariki, kuna janga Kariakoo nini. When it's come about kifo, ni maidha gani ambayo huwa unayapata kwenye akili yako na kitu gani ambacho huwa unatamani kuambia watu kuhusu neno kifo na uzito wake pia?
Da. Unajua kama jana mimi ndo niliona kama dunia ni uongo. Yaani jana kuna muda nilisema hii dunia ni ya uongo. Yaani uongo umetawala kwenye dunia. Kwa sababu mimi niliamini kwamba ninaota. Wewe unanielewa? Yaani kuna matukio ambayo yanatokea unahisi kabisa ni ndoto. Wewe unanielewa sijui? Yaani kwamba dunia kuna muda yani unaona kabisa kwamba mbona kama dunia ni ya uongo, yani haipo hivi. Unaelewa? Kwa sababu kama kijana ukiangalia hata watu wanavyoondoka, kwa mfano kama Dida kaondoka, ameondoka Mzee Pembe, tutasema kwamba Mzee Pembe alikuwa tayari ni mzee ambaye tayari kweli umri ulikuwa umeenda na nini, lakini sio kwamba alikuwa mzee kihivyo. Nafikiri hii ni kama desturi au naweza nikasema hivyo. Acha niseme hivyo ili niweze kueleweka vizuri. Kwanza kabisa, kile inapofika time fulani hivi mwisho wa mwaka huwa zinatokeaga maafa mengi sana. Kwa mfano kama lazima tuondoke na waigizaji wawili, watatu, wanne. Yaani kama kungekuwa kuna uwezekano Wa kuombaga yani kabla hatujafika mwisho wa mwaka. Nafikiri tungetengeneza hii tamaduni ya kuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu kama taifa au kama tasnia fulani, unanielewa, kwa sababu ya kumuomba Mwenyezi Mungu kutuepushia na baadhi ya majanga. Mimi nafikiri ingekuwa kitu kizuri sana kwa sababu kila mwisho wa mwaka lazima tuondoke na wasanii, tuondoke na viongozi, tuondoke na watu wengi, unanielewa? Alafu pia tafsiri ya neno kifo bro, kifo ni fumbo kubwa sana ambalo kila mwanadamu lazima hata yeye itakuwa ipo siku tu atalifumbua. Ufumbuaji wake ndo ile siku yako umeondoka. Kwa tukizungumzia kifo, mimi siwezi kukidefine kwa lolote. Labda tu nisemee tuishi, tukumbuke kwamba kuna kesho. Hamna anayefahamu kesho yake. Leo tunaongea mimi na wewe hapa, huwezi jua labda ndo kesho yangu naondoka. Kwa hiyo tuwe kama vijana, tuishi vizuri, tujitahidi sana kusameheana, unanielewa, tumrudie pia Mwenyezi Mungu, unanielewa, ni kitu muhimu sana. Tunaweza kweli tukawa walevi na nini na nini, lakini pia tukumbuke kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Tuishi katika hofu ya Mungu. Pia dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu ambaye haipendi ni shiriki, unanielewa, zile dhambi ambazo tunaweza tukaziepuka, tuziepuke. Sio unaambiwa mzee kitimoto ni haramu. Wewe dini yako imekataza kula kitimoto, unakula kitimoto, haya na kesho.
Okay. Sawa, tumalize na hili la mwisho, nimesahau bwana.